Thank you. We thank you for this service. Oh, hatukui kawaida. My God, my Father, you are worthy to be praised. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunakupenda, tunakuinua.
We love you, Jehovah.
Asante Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Moyo wangu hauwezi kukusifu wewe, ila sifa zangu hizi Bwana siku. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu wewe, ila sifa zangu hizi Bwana siku amefanya,
Amefanya, amefanya, Yesu amefanya.
Baba, tunakupenda, tunakuinua. Asante kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa sababu ya wote walio mahali hapa, hata wale wanatutazama. Tunaomba neema yako, tubariki katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwa revival ya Friday. Hallelujah. Amen, amen, amen. Wow, come closer. Hallelujah. We thank God for the grace. Amen and amen, amen. Hallelujah. Wow. Wow. Bwana asifiwe. Sisikie amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii na Bwana ni mwema. Tuliamua kila Friday tutakuwaga tu tuko kwa masaa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wale wanatutazama, let them make this service to be their service.
Oh yes.
Tulisema one service is not enough.
Enough. Oh yes.
Amen.
Amen.
One blessing is not enough.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I want to speak something that will help your life. It will help your life. Growing through trials.
Amen.
Growing through trials. Now, kuna vitu tatu ambazo watu huwa wanakosa kuelewa. There is trials, there is temptation, and there is test. Nimesema nini? Trials, temptation and test. Na yote inakuwaga ni kama moja kwa maisha. But kama hawezi ielewa, it will confuse you. Na hapa ndio unasikiaga mtu anasema, hii wokovu nimechoka nayo. Are you getting me? So nataka nikuonyeshe utofauti ya hizi vitu. Now, tuende kwa Kiswahili. Kiswahili, temptation ni majaribu. Unaweza sema hivyo? Temptation ni nini? Trials. Trials ni majaribio. Ama ninaleta tu kitu moja. Test ni mtihani. Now, temptation, lazima ujue source ya hizi zote. All temptation comes from the enemy, the devil. All temptations, they come from the enemy. Majaribu yote huwa yanatokana na shetani ambaye ni adui. Hallelujah. Sema amen. So Trials ama test huwa inatokana na Mungu. Mungu ana test nini? Mungu huwa ana test your faith. God tests your faith. God tests your obedience. Ndio Mungu ajue hii test, hii faith inaweza fanya utofauti. Your faith must be tested. Your obedience must be tested. Okay. Trials huwa unakuwa press so that there's something better may come out of you. Trials huwa ni mtu ama tumeita nini kwa Kiswahili? Trials, majaribio. Kuna majaribu na majaribio. Sasa hii majaribio huwa inafanya mtu anafinyangwa. Si mnaimbaga unifinyange? Sasa ni hapa sasa unafinyangwa ili kitu kizuri kitoke ndani yako. Ndio matunda itoe juice. Haiwezi ambiwa tafadhali matunda, tunaomba wewe ni nini? Paipai. Wewe ni mango, tafadhali kuwa juice. Hapana, lazima ikuwe press ndio juice itoke ndani. Miwa haiwezi ambiwa wewe ni miwa, sasa tunakuomba utoe sukari. Lazima ipitie process ya kukua press. Hallelujah. Sema amen. Now let's go to the book of James chapter 1 verse 2 to 3 to 4. So naongea juu ya growing through trials. Na ukijua hizi vitu tatu, you will grow. Ukijua hizi vitu tatu, utakuwa.
Oh yes. Amen.
Haya, tuwekee jameni. Huyu mzee siku hizi anaenda polepole sana. Tutamfanya nini sasa? Okay. First, James chapter 1 verse 2, 3 and 4. We can read together. My brethren, count it all joy fall into diverse temptations.
Count it all joy when ye fall into diverse temptations.
Okay, number 3. Knowing this, that trying of your faith, now that is trial, trying of your faith worketh patience.
This that the
Chamori umenyamaza. Tuendelee number 4.
But let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing.
Amen.
Amen.
Let's go to Kiswahili version. Kiswahili. Tutaenda mpaka hiyo 5. Kiswahili ni ya maana sana. Ndio ilete ile undugu. Twende, twende, twende. Soma, soma, soma. Tusome wote watu ya Mungu. Ndugu zangu.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
Utawezaje furahi? Ati ni furaha tupu wakati unapoangukia majaribu mbalimbali. Mimi nifikiria atuhesabu ni furaha tupu wakati Mungu anakuallocate. Aha, kwa kuwa
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
So imani inakuwa inapopitia test huwa ina produce patience.
Amen.
Inaleta uvumilivu.
Amen.
Kuna vitu unaweza pitia kwa maisha unasema saa hii sita comment because umewahi pitia hiyo level.
Oh yes.
Aya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aha. Soma Morini huko juu. Soma huko juu. Soma huko juu. Auoni? Kai unazeeka. Tuendelee.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
So you cannot be perfect unless umepitia trials.
Oh yes.
Ukuwe kamilifu.
Amen.
Unaonaga mwimbaji anasema haijakuwa rahisi,
Kufika hapa.
Nimepitia mambo alafu hii wimbo ikatoka.
Oh yes.
Sasa hiyo ndio tunaongea juu ya trials.
Amen.
Ili ukuwe mkamilifu.
Oh yes.
Kuna maneno unaweza ongea, mtu akikusikia anasema wow, na hii umetoa wapi? Ni process ya kufinyangwa.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Alafu tunaendelea. Lakini mtu wa kwenyu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu.
Akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Sikiza mtu wa Mungu, tumekuambia kuna mambo matatu na naomba urudie hii mambo. Tumesema temptation. Sema temptation. Temptation inatoka kwa nani? Sema na ujasiri. Kwa shetani. Now, ikitoka kwa shetani unatakana unakemea.
Amen. Oh yes.
Eh?
Amen.
Rebuke the devil and he will flee.
He will flee. Hallelujah.
Mpingeni shetani naye atafanya nini?
Atatoroka.
Now, kama haujui imetoka kwa ni majaribu, then utasema Mungu ameniachilia.
Oh yes.
Ndio vile nilitoa last week, Mungu ameniacha. Hapana, lazima ujue source, na ukijua source utajua ni nini ya kufanya.
Oh yes.
Now, tumeongea juu ya trials. Inatoka wapi?
Oh yes.
Trials inatoka wapi? Source ya trials ni wapi?
Real life.
Source ya trials ni wapi? Kwa Mungu. Si ndio? Trials ni majaribio. Now, kama inatoka kwa Mungu, what you need, kama unapitia trials, Mungu anakufinyanga, ama unapitia test ambayo yote inatoka kwa Mungu, you need wisdom.
Amen.
You need to pray for wisdom.
Oh yes. Amen.
Sirango nitengenezee mic, iko juu sana. You need to pray for wisdom. Kwa sababu ukikemea Mungu ninaona kama hamshiki. Ukikemea Mungu, si unaona hiyo mambo haiwezi. You cannot rebuke your maker. You need to apply wisdom wakati unapitia mambo kama haya.
Amen.
So wacha tu deal na topic moja sasa. Growing through trials.
Amen.
So jambo la kwanza, wakati unapopitia majaribio, na majaribio ni tofauti na majaribu.
Oh yes.
Majaribu, shetani huwa alijaribu Yesu, si ndio?
Mm-hmm.
Alijaribu Yesu. Majaribio kuna kuanga na bait, kuna kuanga na wanaweka kitu ambaye itakufanya uifuate. Kwa mfano, kwa Yesu wanamwambia uko njaa, badilisha hii, oh my God, badilisha hii mawe ikuwe mkate. Anajaribiwa, anaambiwa ukiniinamia nitakupatia.
Oh yes.
So majaribio huwa inakuwa na bait, inakuwa na kitu ya kukuattract, na huwa inashika watu ambayo wako na tamaa.
Amen.
Aiweke chini kidogo. Huwa inashika watu ambayo wana tamaa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaona ukifaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona umeelewa.
Amen.
Majaribu yanatoka kwa shetani.
Oh yes.
Ninarudia tena, majaribu yanatoka kwa shetani.
Amen.
Na kama uko kwa majaribu unakemea. Asema amen. Na kama inakushinda kukemea, unatoroka majaribu.
Amen. Oh yes.
Kama umeshindwa hiyo, unaomba in advance.
Oh yes.
Ombeni msiingie majaribuni.
Katika majaribuni.
Ndio huwa tunaomba.
Hallelujah.
Ndio prayer inakuwa our lifestyle.
Oh yes. Oh yes.
Now trials, unahitaji wisdom. So tunasema hivi, growing through trials. These trials is a sign of transition. It is a sign of transition. It is a change of level. Wakati unapopitia majaribio, Wanataka utoke kukua mchanga ukuwe gold.
Amen. Amen. Amen.
Wanataka utoke kukuwa mtu wa kawaida ukuwe mtu tofauti.
Oh yes. Hallelujah.
Wakati unapitia trials, wanataka kwamba Mungu ameangalia umezoea hiyo level sana, anataka kuingiza kwa level nyingine.
Amen.
Abraham anaambiwa toka kwa watu wenyu, toka nini, hiyo anatoka.
Oh yes.
Aha. Anasema good, good, umeobey. So anaambiwa eka madhabahu ya nini? Ya dove, ya kondoo, ya ndama, ya miezi 7, ya miaka 2 ama 7. Hiyo anatoa tu kwa sababu iko kwa level yake.
Amen.
Now wanamleta kwa another level, wanamwambia sasa God is testing his obedience na faith. Anaambia sasa toka kwa hiyo level, toa mtoto. Baada ya kushinda hivyo, he becomes a father of our faith.
Amen.
Anakuwa baba wa imani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So umekuwa ukiambia Bwana inua, niinue mwaka huu, good. Unaambia Bwana nifinye vizuri mwaka huu, nitengeneze, nipitishe mahali sijawahi pitia.
Oh yes. Oh yes.
Nikitokea ng'ambo ile ninakuwa gold, ninakuwa silver.
Amen. Amen.
Oh my God.
Amen.
Ninakuwa precious, ninakuwa mtu wa maana.
Oh yes. Amen.
Unifanye kama wewe, unifinyange, nifinya watu.
Finyange wakinitazama wakuone wewe, unifinyange
Amen. Huyo mwimbaji aliimba ukweli, ati nifanye nikue, alafu ili watu wakiniona hawaoni mimi, wanaona Mungu ndani yangu.
kama wewe.
Kuna watu wanabarikiwa through you because ya ile process, ya ile transition, ya ile level Mungu amekuingiza through trials.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Amen.
Na hizi vitu zote tatu huwa zinapata mtu.
Oh yes.
Na mimi naomba kwamba you grow through trials.
Amen.
Every trials announce a coming promotion. Every trials, it announce a coming promotion. Majaribio yote ambayo yanakujaga huwa yanatangaza kuna promotion, kuna kuinuliwa pale mbele, kuna kuinuka pale mbele.
Amen.
Kuna kuinuka pale mbele. Hallelujah.
Amen.
Sema trials.
Trials.
Hallelujah.
Amen.
Mimi naona kuna kuinuka.
Amen.
Na Mungu anaweza kuachia ukae kwa grade 4 for a long time, na unasema Bwana ni mwaminifu, lakini Bwana anataka utoke grade 4 uingie grade 5. So lazima pakuweko na transition ya kusaidia. Every trials announce a coming promotion. Isaiah 43 verse 43 verse 2. Isaiah 43 verse 2. Oh my God, oh my God. Shalabalu sialaba. Okay, inasema hivi: when thou passest through waters, I will be with thee, and through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame not.
Thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee.
Weka kwa Kiswahili, my God.
Kele pro shatalaba. My God. Inasema ujapopita katikati ya maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Ambia mwenzako, katikati ya maji mengi,
Katikati ya maji mengi, katikati ya majaribio mengi,
katikati ya majaribio mengi, Mungu anakuwa pamoja na wewe.
Mungu anakuwa pamoja na wewe.
So during trials time, God is always near you.
Oh yes.
Is always close to you.
Amen.
Lakini kwa temptation, Mungu anatakaga ushinde hiyo majaribu,
Oh yes. For him to be glorified.
uende mbele.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Shetani ndiye anakuwaga karibu kwa temptation.
Oh yes.
Alafu anasema katikati ya moto,
Katika mito haitakugharikisha.
My God.
Uendapo katika moto hautateketea.
Ambia mwenzako hautachomeka.
Hautachomeka.
Ambia Kirago hii maneno, mwambie hautachomeka.
Hautachomeka. Amen.
Ninajaribu kukusaidia mtu wa Mungu.
Oh yes.
Sema sitachomeka.
Sitachomeka. Wala mwali wa moto hautakuunguza.
Sema amen.
Amen.
So Mungu ataruhusu moto ikuweko.
Oh yes.
Mungu ataruhusu upitie mahali unaona woi woi karibu niishe, but God is always with us.
Amen.
Katikati ya majaribio, maji mengi, hii inatoka mto inakuja maji mengi. Unaona hii ni flood sasa ya kukupeleka kabisa, hautaonekana. Mungu anahakikisha amekurusha hivyo, umezunguka, umepatana na miti pale kando, na alafu unatokezea unasema kai, kama sio hiyo miti nilikuwa nimeenda. Ninaona ukishinda katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona ukigrow katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
God is using pressure to produce power in you, to produce the best in you.
Oh, yes. Amen.
Mungu anatumia kukufinyanga, kukutengeneza ili ukuwe mtu wa dhamana.
Amen. Amen.
Iko wakati mwingine ukienda mbele za Bwana unamwambia tu Bwana, fanya tu vile unaona.
Oh yes.
Let your will be done in my life. Iko wakati unaweza fika ujui kama ni Mungu, kwa maana haujui kama ni shetani. Unaweza kemea shetani, kumbe ni Jehova.
Oh yes.
Unatumia wisdom, unatumia wisdom, mwambia Bwana, wacha tu mapenzi yako yatendeke hapa.
Amen.
Kama ni majaribu, Bwana kemea huyo adui. Oh my God. Kuna mambo unapitiaga inakusaidia kwa maisha, inakusaidia to be a better person.
Oh yes.
Listen to this in Zechariah. Hii mimi ndio nilishangaa kwa hii kitabu. Niliposoma hii ikanistua sana. Zechariah 13 verse 9. Oh my God. Mama nana shereboshi alaba. Hallelujah. Hii mwaka ni mwaka wa Roho wa Mungu anatusaidia. Inasema nini? Inasema, and I will bring third part Through the fire.
the through the fire.
Ambia mwenzako there is a third part.
There is a third part.
Yeah?
There is the third part.
Kuna sehemu ya tatu.
Oh yes.
Yaani unapitiziwa ya kwanza temptation, unapitiziwa ya pili trials, unapitiziwa ya tatu test.
Oh yes.
There is a third part in the fire.
Oh yes.
And I will refine them as a silver I will try them as a gold is tried.
is refined.
They shall call on my name, and I will hear them. I will say, it is my people, and they shall say, the Lord Aya, weka kwa Kiswahili.
is my God. Hallelujah.
Weka kwa Kiswahili. Kuna level tatu. Nilipata hii nikasema, oh my God. Hey. Sasa Kiswahili unajua inakuwa ngumu jameni. Aya, tusome Kiswahili.
Nami nitalileta fungu lile la tatu na la kupitisha kati ya moto.
Aha.
Nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo.
Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Nami nitasema, watu hawa ndio watu wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu.
Ati nami nitasema watu hawa ni watu wangu.
Amen.
Alafu nyinyi mtasema nini? Bwana ndiye Mungu.
Bwana ndiye Mungu wangu.
Unajua matope haiwezi sema hiyo maneno.
Oh yes.
Lakini wakati imetokezea huko kama silver, wakati Mungu amekufanya gold, utasema Bwana ni Mungu wangu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Lakini wakati unapopitia the process, the furnace of fire, na Biblia inasema hii moto ataiweka kwa kiwango tatu, na si kukumaliza, ni kukusafisha, kukufanya ukuwe better.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Fire is not to consume you, it is to refine you.
Amen. Amen.
Moto inapokuja sio ya kukumaliza, ni ya kukufanya nini? Ni ya kukusafisha, to refine you, to rebrand you, to make you more precious.
Kututengeneza. Amen.
Value yako inaongezeka.
Amen.
Hapo ndio utasema huyu ndio Bwana wangu, na Mungu atasema huyu ni mwana wangu.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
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 Ninaomba Mungu atusaidie.
Amen.
Tunaomba Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Hiyo third part
Oh yes.
inapokuja, Mungu atuhifadhi.
Through the fire.
Sema amen.
Amen.
Tulikuwa huko chini, si ndio? Tukabomolewa huko chini, ama? Lakini hawezi compare utukufu ya huko chini na kenye iko hapa. Siku hiyo tulikuwa tunaona ni shetani, tunaona ni kama kuchukiwa, lakini Mungu anataka kuunda the best. Kama utatumikia Mungu, tumikia. Kama utavunjika hapo katikati, basi. But Bwana anajua hiyo moto, punguza hiyo mic. Hiyo moto haita, punguza hiyo mic, haitakuua. Hiyo moto haitakumaliza. Man, put your mic off. Hiyo moto haitakumaliza. Sema amen. Hallelujah. Na venye mmenyamaza, mko wapi sasa? Mko kwa ya tatu ama ya ngapi? Fire is not to consume you, it is to refine you. What the enemy meant to stop you is qualifying you. Adui anaweza fanya kitu ya kukumaliza, kumbe anakutengeneza. Mimi niliona wakati Cynthia amepitia majaribu, kumbe ndio ilikuwa inamuunda akuwe mtu tofauti, na akainuka. Oh my God! Sasa saa hii mtu akiwa katika shida anasema si kama yake, because aliishinda. Oh, sema amen.
Amen.
Genesis chapter 50 verse 20. Hii ni story ya mtu anaitwa Joseph. Na ninaweza kukuuliza swali. Unaweza penda Joseph maisha yake ya kwanza ama ya mwisho? Yusufu, unaweza penda maisha yake ya kwanza ama ya mwisho? Yeah? Are you sure? Ya kwanza walitaka kumuua, wakamtupa kwa shimo. Wakasema akufie hapo polepole na ndugu zake. Mungu akamsaidia, wakaona watu wa kuuza watu, wa kununua watu, akapelekwa Egypt. Akaingizwa kwa Potiphar. Kwa Potiphar kulikuwa ni kama kuzuri kiasi, kila kitu mpaka Potiphar ameweka mikononi mwake isipokuwa mke wake. So mke wake akamhitaji, akamtaka. Unajua kuna tofauti wakati mwanaume anataka mwanamke, lakini wakati mwanamke anataka mwanaume, hiyo ni ngumu sana. Na wadada hapo mmenyamaza. Mwanaume akitaka Mwanamke huwa anaianzia mbali tu, anaianzia tu mbali, anaku comment, leo umekill vile umevaa, oh my God. Anaanzia tu mbali, comment tu zinakuja polepole, anakuja ka gift ndio kafuate gift. Sasa ni huko baada ya kuunda network hapa hivi, sasa ka gift huko mbali, mpaka unaanza kujua huyu mtu ako na nia fulani. Lakini mwanamke akikuhitaji hata hutajua, anakupata off guard, huwezi jua mpaka unasikianga kama uko na mke wako anakuambia, yani hukuona venye anakuangalia. Sasa anauliza kuona nini? Sikuona kitu yoyote. Hallelujah. So Joseph alikuwa in that state. Anaambiwa hebu enda osha hiyo bedroom. Umepeleka hizo nguo pale. Ni kitu amezoea. Anasikia mlango imefungwa. Anaambia hebu kuja pande hii kidogo. Hebu nisugue hapa kwa mgongo. Biblia inasema aliflee, ikampeleka wapi? Jela. Jela, it was too painful for him. Na hata Joseph angefunguliwa kutoka jela, hakuna mahali angeenda kwa sababu ako kwa nchi ya wenyewe na hana kwao, nje ya jela hana kwao. So jela, it was the best place for him. Na akikuwa mahali pale, Mungu anaanza kumfavor, anaanza kumpatia structure ya kukuwa mtu mkubwa. Anaumia kwa jela ili miaka yake na ukomavu ikuwe pamoja na yeye. But baada ya pale, my God, anainuliwa juu ya watu wengi, anakuwa mtu mkubwa. Sema amen.
Amen.
Chochote adui alipanga juu yako, it will never work.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Yes.
But as for you, you thought evil against me, but God meant it unto good to bring to pass, as it is this day,
to save much people alive.
Oh my God. So the program of Joseph brothers, it was for evil. But the program of God in that process, it was for the good. Ilikuwa akuwe mkubwa, awacha tupitie process. Chochote adui ameiprogram, my God, let God change it for good.
Amen.
Wacha Bwana aibadilishe.
Amen.
Ianze kukua for your better.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Job 23 verse 10. Job 23 verse 10. Ninasikia vizuri. Tunaongea juu ya growing through trials. Kukua kupitia majaribio.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Inasema nini? Job 23:10.
But he knoweth the way that I take. When he hath tried me, I shall come forth as gold.
Wewe kwa Kiswahili. My God. Mimi naona ukitokezea kama gold.
Amen.
Unatokezea kama gold.
Amen.
Iko wakati Mungu anaruhusu usote ndio mtegemee.
Oh, yes.
Anakusotesha, anakugeuza hivi, anakufanya hivi, unapitia maisha sio yako. My God, ukitoka pale, utaheshimu Mungu na watu.
Oh, yes. Hallelujah.
Na utakuwa, oh my God, ukisikia mtu wako kwa hiyo hali unamwambia, wacha tu tumsaidie.
Amen.
Sasa hapo ndio huo una develop mercy ministry.
Amen.
Unaweza saidia mtu ako kwa shida kwa maana unajua shida ni nini. Lakini ukishiba huwezi jua shida ni nini. Inasema
Lakini yeye aijuaye njia niendayo, akisha kunijaribu, nitatoka kama dhahabu.
Ninaona ukitoka kama dhahabu.
Amen.
Ninaona ukitoka kama dhahabu.
Amen.
Ambia mwenzako vumilia tu, vumilia, vumilia.
Vumilia tu dada.
Vumilia.
Vumilia.
Kuwa mpole. Utatokea huko ukimetameta.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Gold huwezi ipata kwa barabara.
Oh yes.
Hawezi.
Amen.
Gold iko na dhamana yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani gold kagramu hivi tu kadogo hivi.
Oh yes.
1 gram ni 3000. Sasa 1 kg. Na Bwana anataka utokee huko na 50 kg. Kaleprosia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaona ukifaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema hivi, this season will give you a new voice after the trials.
Amen.
This season will give you a new what? A new voice. Hii mtihani ama hii kipindi kitakupatia sauti tofauti katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Your prayer will carry a weight. Maombi yako itakuwa na uzito katika jina la Yesu.
Amen.
Your testimony will carry fire.
Amen.
Ushuhuda yako ukitoa hivi, unatoa hivi, mtu wa Mungu, watu wanalia.
Amen.
It will carry fire.
Amen.
Itakuwa na uzito isiyo ya kawaida.
Amen.
Ai, sema amen.
Amen.
Oh my God. Sema amen.
Amen.
I feel to declare something in your life.
Hallelujah.
My God.
Amen.
Wacha Mungu tu atupitize kwa ile majaribio.
Oh yes.
Tutengenezwe, tutokezee tukiwa watu tofauti katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I will not break under the pressure.
Oh yes.
Refuse to break under the pressure.
Amen.
Declare, I will not break under the pressure.
I will not break.
Hata yakiwa aje, I will not curse God. Sitalaani Mungu. Sitalaani watu. I will not break under the pressure.
Amen.
Because baada ya this pressure, oh my God, something good is about to come out of me.
Oh yes. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ninaona ikifanyika katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaona ikifanyika.
Amen.
Kila stage ni very important. Kila stage ni very important. Mtoto ndiye aanze kukimbia, lazima aanguke anguke tu, akuwe na maalama kadhaa kadhaa tu. Na it's so important, ndio inampatia balance na kujua kumbe ukikata kona hivi unaweza gonga kichwa ikae na shape nyingine ambayo si ya kawaida.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This trial is turning into testimony.
Oh yes.
The trials that you are undergoing, oh my God, God is turning it into testimony.
Oh yes. Amen.
Ninaona ikifanyika.
Amen.
Ninaona ikifanyika.
Amen.
Oh my God.
Oh yes.
Hii ushuhuda itakuwa ukiongea.
Amen.
Oh my God, watu wanabarikiwa.
Amen.
Watu wanainuliwa.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Unajua mimi ninaona ukiwa yule mtu Mungu anataka.
Amen.
Utabarikiwa mtu wa Mungu. Ha? Kwani natoa unabii kwa nani?
Amen.
Mimi nakwambia utabarikiwa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Utabarikiwa mpaka unaambia watu, unajua mimi nilikuanga nakulaga hii.
Yes.
Nilikuwa nafanyaga hii kazi.
Hallelujah.
Nilikuwa na mtu anasema wewe ukakuwa hivi, ulikuwa unapitia ati mimi nimepitia yote siku gani?
Amen. Amen.
Kwa sababu wewe na hiyo kitu ni kifo na usingizi.
Amen.
Amen.
Ni asubuhi na usiku.
Hallelujah. Oh yes.
Ama oh, sema amen.
Amen.
Leo ninatangaza, I declare these trials is turning into testimony.
Amen. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Oh my God, what tried you, it is going to promote you.
Amen.
Kile kimekujaribu kinaenda kukuinua katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
My later glory shall be greater.
Amen.
Utukufu wako baada ya hii mambo, it shall be great. It shall be great in your life. In the name of Jesus.
Amen.
Allow God to refine you. Allow God to make you a vessel of honor. Ruhusu Mungu afanye kazi yake ndani yako. Na sasa hapa ndio mahali unasema, Bwana, I am ready for the process.
Amen.
Bwana, let your will be done.
Amen.
Bwana, give me wisdom through this trials or temptation.
Amen.
Na najua kwamba you shall be strong.
Amen.
Utakuwa na testimony isiyo ya kawaida.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante.
Amen. Asante.
Thank you Father, thank you Holy Spirit. Raba raba
Hutatuacha Bwana mwisho wa dahari.
Mama,
Wewe uko pamoja nasi.
You are not in a losing season.
Yako vyatufariji.
Wewe
You are in a shaping season. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Unatupa ushindi katika kila
Rapalabo.
Tunakutukuza, tunakuinua.
majaribu. Tunashinda katika jina la Yesu.
When this trials is over, you will never be the same again.
Wewe uko
You will never be the same again.
Jesus.
After these trials, your life, your ministry will never be the same again.
Thank you, Jesus, for your word. Hatutazimia. Tutapopita uvuli wa mauti,
God is making you stronger like an altar.
Bwana tutatembea
Bwana anakuimarisha.
Jina la Yesu.
God is making you stronger.
Katika jina la Yesu.
Jamii zetu hazitazama,
Oh my God.
Tunakupenda,
ndoa zetu hazitazama.
Oh, Rabba, Rapalabo.
Tutasimama kwa neno lako, tutasimama kwa neno lako, maana Bwana umetuahidi kwamba
Leparabas. Lebarabas.
hatutazimia katika jina la Yesu.
Kalaba.
Shekarababozekata. Unatupa ushindi Unatupa ushindi.
Oh my God. Thank you.
Nishike mkono nisizame mawimbi mengi niokoe.
Shekarababozekete.
Shike mkono, shike mkono nisizame mawimbi mengi nishike mkono, shike mkono nisizame mawimbi mengi. Sema nishike mkono, shike mkono nisizame mawimbi mengi. Sema nishike mkono, shike mkono nisizame mawimbi mengi.
Kalabadasia.